Kwa hiyo kila mtu alitambue hilo, jambo la msingi sana.
Okay, unahisi hawa wafanyabiashara mama lishe wanafanya kosa gani labda, yani wanakosea wapi kwa sababu biashara zao zinakaa zina remain vile vile tu. Tuna simu hapa lakini unaweza kujibu hili swali baada ya simu. Loisa kutoka Tazara, karibu sana DADAZ.
Eh?
Tilirika mama.
Loisa, karibu.
Nahisi Loisa ameogopa kidogo.
Yeah, au yuko karibu na TV yake.
Tuendelee, James atujibu swali.
Yeah, sijibu. So inakuwaje kwa sababu gani hawafanikiwi? Sio kufanikiwa lakini hawakui.
Unaona miaka mingi ikipita
Yani
Wanabaki vile vile.
wako pale pale.
pale pale tu, yani
Pale.
Yes.
unaona vile vile mazingira yao vile vile. Unaweza kuwaambia nini au unaona ni kitu gani kinawafanya wawe hivi?
Utanisaidia kwa Kiswahili chake ni mindset.
Okay.
Mindset ni namna ambavyo mtu anakuwa anafikiria.
Fikra tayari ambayo.
Kwanza kabisa watu wengi huwa hawafahamu kwamba kila biashara kubwa ilianza kama ndogo. Hata benki, unaposikia sijui benki labda ya Barclays Bank kwa mfano, au sijui shirika gani, hata makampuni haya ya simu mengi yalianza kama kampuni ndogo and then ikawa inafanya mambo kwa usahihi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa inakuwa, inakuwa, inakuwa.
Yeah.
Okay, sawa.
Tuna simu hapo. Hassan, karibu kwenye DADAZ.
Inahitajika katika kuandaa ili kufungua biashara hiyo ya mgahawa. Ni vitu vipi na mambo yapi yanatakiwa yazingatiwe?
Okay.
Aha.
Hassan nadhani hakuangalia toka mwanzo.
Atakuwa alikosea.
Nadhani James alikuwa ameorodhesha mambo mengi sana.
Alishasema
Hassan, unaweza ukarudi Facebook ukaangalia ukapata mambo mengi sana James ambayo amesema ya kuzingatia ukitaka
Hata marudio.
kuanzisha biashara yako hiyo, yeah.
kuanzisha biashara ya chakula. Kwa hiyo nenda tuko pale Facebook kwa muda wa masaa 24 itakuwepo pale.
Na marudio pia.
Angalia tu, ila pia kuna marudio pia unaweza ukaangalia ukapata hayo yote ambayo James ambayo ameongea.
Yeah. So mindset tuendelee hapo,
Mindset yao ni
Kwa hiyo mindset, bahati mbaya watu wengi sana wanaanza biashara za kila aina bila kuwa na elimu au bila kuwa na ufahamu wa kutosha kuhusiana na safari nzima ya mjasiriamali.
ulikuwa unasema akili za watu.
Hawajui kwamba biashara ina vipindi au ina ngazi, niseme phases. Kwamba kuna kipindi cha kwanza startup ndio mtu ameanza, na mara nyingi uko peke yako. Na hapo ndo pagumu sana, kwa sababu mara nyingi unapoanza biashara hakuna anayejali sana kuhusiana na ndoto yako.
Yes.
Okay, hicho kibanda chako hapo unaanza kuuza tu, unahangaika na masufuria.
Yes.
nobody cares.
Hakuna anayejali.
Yeah.
Yes.
Lakini sasa hiyo ni phase ambayo kila mfanya biashara lazima apitie duniani.
Anapitia.
Bahati mbaya watu wengi wanafikiri kwamba kuwa mjasiriamali ni kuwa labda na fungu la fedha somewhere, au benki ambapo unachukua ile capital una deploy au unaingiza kwenye utendaji. Lakini sio kweli. Wafanya biashara, wajasiriamali wengi wanaanza na zero, hawana chochote kile,
Zero then.
Yeah.
hawana fedha. Kwa hiyo kuna hizo ngazi, and then ukitoka hapo labda utaajiri watu wawili watatu, And then baada ya hapo unaweza ukapanuka kidogo, and then baadaye ndio kuna ngazi ya juu kabisa inaitwa success level, ambayo sasa unakuwa wewe sio, hata wewe sio, hufanyi tena kazi.
Yeah.
Kazi inafanywa na mtu na watu wako ambao umetengeneza team. Kwa hiyo anayenisikiliza sasa hizi, elewa kwamba chochote kile ambacho unaanza kinaweza ikawa kikubwa sana. Inaweza kuwa ni hoteli kubwa baadaye ikawa hoteli ya kimataifa, au ikawa ni mgahawa mkubwa ambao una supply nchi nzima. Kwa hiyo mtu afahamu hilo and then kuwa mvumilivu. Fahamu kwamba wanasema Roma haijengwi kwa siku
Kwa siku moja.
Moja.
Yeah.
moja, ni ngazi kwa ngazi. Cha msingi ni kuwa na roadmap, au nikisema roadmap namaanisha ni kuwa na ramani fulani ambayo unaifuata taratibu taratibu kwa
Yes. Yes.
Na ningeongeza hapo kuwa na consistency, yani ya kufanya kazi yako.
unyenyekevu.
Kama chakula chako kilikuwa bora hapa,
Yes.
Kila siku kiendelee.
utaendelea hivyo hivyo.
Naam, naam.
Sasa kuna tatizo hapo Dela, unajua hiyo consistency mimi nahisi ndo tatizo kubwa la sehemu nyingi nazoenda kwenye chakula.
Okay.
Sehemu, lakini tuna simu nadhani.
Right.
Yes,
Yeah,
After
Saidi Abdallah kutoka Tabora.
true.
Saidi, karibu kwa maoni yako tafadhali.
Ndio, nakusikia. Nakusikia sana.
Karibu, toa maoni yako Saidi, kama ni swali kwa James hapa.
Haya tu. Bwana James.
Naam.
Halo.
tunakusikia Saidi.
Haya bwana, ukitupigia simu
Bwana James, nimefurahia sana somo lako ndugu.
Anataka nini?
Nashukuru sana.
Haya,
Anakubali somo lake,
Yaani
asante.
asante sana.
amekubali
Oh,
Somo linamwingia.
somo.
Asante sana.
Okay.
Ukipiga simu, tukishakupa nafasi wewe utaendelea tu kuzungumza. Kwa hiyo ukitaka tuanze ku nani kidogo hapa uzungumze tukujibu uzungumze, inaleta tabu. Ukishapata nafasi tafadhali toa maoni yako, kama ni swali kwa James
unatiririka.
Mm.
hapa atalijibu. Sasa James, umezungumzia kuhusiana na kuto kukata tamaa ama mtu kuto kufikiria. Kwa mfano mimi wakati naanza biashara ya vitenge nilianza sikuanza kwa pesa.
Yes.
Nakumbuka nilichukua pisi 12 kwa shogangu ambaye alikuwa ananiuzia mimi, ananiuzia vitenge vya kushona tu, lakini later on nikasema hivi kwa nini kila nikishona mtu akiniuliza namuelekeza, kila nikishona mtu akipenda namuelekeza.
Mm.
Mwisho wa siku nikamwambia nipe na mimi nijaribu. So nilianzia pale vitenge pisi 12, lakini kesho na kesho kutwa naweza kuongeza mpaka vitenge 100, 200 na kuendelea. Lakini akina mama wakati mwingine anaridhika hadi pale pale, kama anapika kilo 1 inaisha. Yaani hata kama ni saa 4 imeisha kilo 1, kesho wala hawezi kuweka kilo 5. Umenielewa? Kwa sababu anajua jana alipika kilo 1, ndo hapo hapo siku akipika kilo 2 kilala anaona nini
Yes.
Mm.
mateso makubwa, yani nimepata hasara. Kwa hiyo kesho kutwa tena anarudi koje kwamba mtu ana uwezo hata wa kumove kila siku, leo kilo 5, leo kilo 4, kesho kutwa hizi, lakini kwa sababu amepika kilo 1 ikaisha, kesho kutwa akipika kilo 3 zikilala anakata tamaa kabisa.
Mm. Mm.
Hii ikoje?
Yeah, kama tulivyosema kwanza, jambo la msingi ni kuwa na fikra za kukua au growth mindset. Na anaposema growth mindset, maana yake kwanza ni kukubali kuwa mvumilivu na kumaintain ubora ubora ule ule. Lakini sasa kuna mbinu zingine, kwa mfano jinsi ya kujitangaza kutegemea na pale ulipo, kwa sababu unaweza kuwa unapika chakula kizuri sana kuliko watu wote Dar es Salaam, lakini hakuna anayejua.
Yes. True.
Yeah. Yaani ni kweli kabisa kwamba chakula chako ni kizuri, lakini wanaojua ni wale wale watu 10 tu.
Mm.
Kwa hiyo labda tengeneza hata vipeperushi, wazungushie wengine, au ukienda somewhere kwenye watu zungumza.
Mm.
Mimi napika.
Sasa hivi kuna social media.
Tengeneza hata kadi yako tu ndogo, business card inasema labda kama chakula chako unaitwa Pendo, labda Pendo Food au Pendo Mgahawa, whatever.
Mm.
Ukiwa unakuwa una tabia ya kuzungumzia zungumzia hili jambo, kutana na watu, kwa sababu watu wanaposikia ndivyo pia watakuwa wanakuja na biashara yako inaongezeka. Mimi nafikiri unafahamu kwamba kuna watu wao wanaenda mbali sana wanatafuta chakula fulani. Mtu anaenda mbali
Yes. Kwa sababu huyo mtu yuko nilikuwa naongea kuhusu swala la consistency.
Yeah.
Kwa sababu huyo mtu yuko consistent, chakula ni kizuri kila
Hicho.
kila mara.
siku.
Yeah.
Kila siku, yani sioni tofauti.
Nyama yake iko.
Lakini huyu mwingine leo kaunguza, kesho sijui hivi hivi, sijui yani vurugu mechi.
Yeah.
Siendi.
Afu kuna hii ya customer service. Unajua wanadharau sana, wanakuwa wanadharau mno. Yani ina affect pia biashara kushuka, yani wale wahudumu wanavyokuwa, yani unahisi wafanye nini labda na wenyewe unaweza kuwashauri au kitu.
Wahudumu.
Yeah, kuna sehemu fulani sitaitaja. Niliwahi kupata experience mbaya sana. Tulikwenda siku hiyo mimi na rafiki yangu kwenda kula chakula, kumbe siku hiyo pale walikuwa na shughuli maalum kwa ajili ya watu wenye asili ya Kihindi. I mean big ceremony, sherehe kubwa. Sasa chakula chao ni kizuri, lakini bahati mbaya yule msimamizi ana huduma mbaya sana wateja. Kwa hiyo katufuata mimi na rafiki yangu, anasema ondokeni.
Wow, yeah.
Ondokeni hapa leo, ondokeni hapa tuna shughuli maalum.
Mm.
Nikasema unatuambia sisi ondokeni,
Ni
Wateja.
sisi ni clients na kila siku tunakuja hapa.
wateja.
Anasema no, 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 mimi leo tuna shughuli, naomba muondoke.
Mm. Mm.
Sasa mimi na mwenzangu nikasema okay, hebu twende tumtafute owner, yani mmiliki wa hii sehemu, tuweze kutoa malalamiko, mbona tunahudumiwa vibaya namna hii? Tulipokuwa tunakwenda kwa yule owner tukakutana na waiter. Kwa hiyo tukaanza kuongea na yule waiter kwamba hivi kwa nini hapa mna huduma mbaya? Yule dada sasa msimamizi alipoona mimi naongea na yule kijana, akatoka kule alikokuja afa akasimama mbele ya yule waiter, afu anatuangalia sisi watu wawili.
Mm.
Huyu ni yani ni mdada, lakini ana ile ni kiburi cha hali ya juu.
Mm. Yes.
Yaani alikuwa na maana kwamba niko hapa mnasemaje?
Eh.
Unaona eh? Sasa kutoka pale sisi tukaamua tuondoke kwa sababu tukasema okay, hatutaki tena shari yoyote, tukaamua kuondoka. Lakini tumeapa mimi na rafiki yangu hatuwezi kurudi tena pale, na tumemwambia kila rafiki yetu.
Hamtakaa tena.
Oh no.
Yaani hata hapa kwenye TV ningeweza kusema lakini
Kwa hiyo mmeharibu haribu.
Lakini
sitasema chochote,
Eh.
yeah.
lakini yule mtu anaiua ile biashara yake ya chakula. Kwa hiyo talent anayo, wanapika vizuri, lakini huduma ni mbaya sana.
Na nahisi kwamba yule mwenye hiyo biashara, yule mmiliki mwenyewe hana taarifa
Hajui, na
Yes.
kwamba kuna msimamizi wake huko anaiua ile biashara.
inakuwaga hivyo siku zote.
Kwa hiyo mteja ni kwa sasa hivi kwa uchumi tulionao, mteja ni zaidi ya mfalme.
Ya mfalme.
Sio mfalme, ni zaidi ya
Thank you, James.
Zaidi ya.
mfalme.
Thank you, James. Hapo hapo wakati tunaongelea jinsi tunaongelea biashara ya mama lishe, kama wewe ni yani unataka kufanya biashara ya mama lishe, I hope umepata madini mengi sana ambayo James ameongea, lakini pia kama unataka kuyapata zaidi unaweza kuwasiliana na sisi kupitia facebook.com/eatv.tv ukakutanisha na James, alafu ukaweza kupata mengine makubwa zaidi, kwa sababu James ni mtaalam kabisa.
James Mwangamba bado yuko hapa, tunazungumza naye na kikubwa anatupa darasa leo na elimu kuhusiana na suala zima la kuweza kuanzisha biashara hii ya mama ntilie ama mama lishe. Sasa consistency, Boke umenikumbusha, kuna dada mmoja atashangaa sana sana nikimtaja kwenye TV ama watu wakimpelekea taarifa, anaitwa Jenny Kamongo, yuko Mwanza, barabara kama unataka kuelekea Buzuruga. Yule dada anapika vyakula vya asili tu, sio ukienda pale ugali wa mhogo, sio ukienda pale ukitaka ugali sio ulezi, ukienda pale ukitaka samaki yule mwenyewe, umeelewa, anachemshwa maziwa mtindi yale yenyewe. Mimi sikuwa nilienda, yani mpaka nikaondoka Mwanza, kwa kila siku naenda, ni mbali kwenda kutoka Nyegezi mpaka kwenda kula anapokaa yeye parefu, lakini kutokana na namna anavyotengeneza kile chakula, namna ambavyo mazingira yake ni sehemu tu ya kawaida, lakini yale mazingira kila siku, kila ugali wa muhogo leo ndio huo, kesho, kesho kutwa na nini.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani umeposema
Consistency ilikuwa, yeah.
Key.
consistency umenirudisha Mwanza kabisa kwa dada Jane ama mama Kamongo wanamuita
Yes.
Mama Kamongo.
hivyo.
Nice one. Keep on the good work, mama.
Yeah. Yes kabisa. Sasa pengine James tuangalie pia, unajua umesema biashara ukianzisha ni ku take risk. Lakini kuna watu ambao maskini ya Mungu akishaona vitu haviendi kama alivyotegemea anakata tamaa.
Ndio.
Pengine mama lishe alikuwa anategemea akipika chapati 30 asubuhi na supu ziishe, lakini kila siku anashangaa zinabaki, lakini akipika pengine labda kilo zake ngapi ziishe, lakini anashangaa anapambana hivyo hivyo, lakini mwisho wa siku anaamua kukata tamaa.
Yeah.
Please, hebu tuzungumze na hawa pia.
Ni kuwa tu resourceful au kwa lugha nyingine ni kutafuta majibu ya maswali. Unajua the thing about entrepreneurship ni kwamba safari ya kila mjasiriamali ni unique au ni tofauti kwa ajili yake yeye mwenyewe.
Yes. Yes.
Kwa hiyo jambo la msingi kwanza ni kuelewa kwamba kila unavyozidi kuanguka unapata elimu fulani, unapata masomo.
Yes.
Na sio kila aliyefanikiwa ametoboa tu moja kwa moja. Kuna wengine wameanguka mara 20 wakasimama tena, wengine mara 10 na wachache sana labda mara moja au wakatoka moja kwa moja.
Yes.
Yeah, kwa hiyo hilo ni vizuri watu wakafahamu kwamba mjasiriamali anaanguka lakini anaendelea kusimama na unajaribu kutafuta majibu ya maswali yako. Tatizo ambalo tunaliona ni kwamba wengi wetu sisi wa Tanzania hatupendi sana kujiuliza maswali magumu. Na vile vile hatupendi sana kutumia, kwanza hatupendi kutulia. Kwamba hebu ngoja nikae chini nitafakari kwa kina kwa nini biashara yangu inadumaa.
Yes.
Watu wengi hawafanyi hivyo. Tuko very distracted. Tena sasa hivi kwa sababu ya mitandao ya simu ndio usiseme kabisa. Mara uko huku, mara uko huku, and then vyombo vya habari, marafiki na nini, hatupendi kukaa na kutafuta.
Mara huko kule.
Pia hatupendi kutafuta utaalamu, ushauri wa wataalamu. Nakumbuka juzi juzi nilikuwa sehemu moja, nilikuwa Mwanza, na mjasiriamali mmoja aliponiona nilikuwa nafanya mafunzo kwa banki fulani, alifurahi sana kwamba hivi watu kama ninyi mpo, tunatafuta watu kama nyinyi, tunaenda sehemu tunatafuta wenzetu wa nje, kumbe ninyi mpo hapa. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye ana njaa, lakini amekosa tu mtu wa kumwambia unavyotangaza biashara yako, badilisha hapa, zungusha hapa, na mambo yabadilike.
Yes.
Kwa hiyo utaalamu unaweza kukusaidia sana.
Now, yes. Umeshawahi wewe experience kupata mtu ambaye alikuwa ameanguka, amekata tamaa na biashara, ukampa mafunzo, ukamwonyesha the right ways, alafu akabloom?
Yeah. Wengi wengi sana. Wengi sana. Kuna jamaa mmoja mfano haraka haraka alikuwa ni MC na huko ni mwalimu wa shule ya sekondari. Na alikuwa amekata tamaa, yani anadhani kwamba ile biashara yake ya MC, yani pale alipofika ndio mwisho kabisa. Lakini akaja tukakaa naye nikamwambia okay, unajitangaza? Akasema najitangaza lakini naongea tu na watu. Nikamwambia okay, hebu tengeneza business card, okay? And then hizo business card ukifika kwenye sherehe yoyote zidondoshe tu kwenye kila kiti. Eh? Basi akaanza kufanya hivyo, alafu yeye ile business card yake akaamua kuilaminate kabisa.
Wow.
Kaweka na picha pale akaandika professional MC.
All right. Mimi
Amekuwa mfanyabiashara mkubwa sana sasa.
Wow.
that's really nice. Kuna watu wanapenda sana kukopa.
Jamani, kuna watu wanapenda kukopa, alafu sasa unaambiwa kwenye biashara kwamba usipokopa yani hautopata wateja, kwamba at least yani ukope at least vitu vyako, bidhaa zako ziende, especially sasa kama chakula kipo, mtu anakuja, especially hizi tunazoziongelea hizi ndo ziko nyingi sana.
Yes.
Sasa mama lishe maskini anakopa, huyu mtu mwingine haji nini nini, wewe unaichukuliaje na unawezaje kumshauri huyu mama lishe labda yani aiendekeze hii tabia ya kukopa, kwa sababu asipokopa labda wateja hawatokuja, hawato rely on. Kwa hiyo wewe unamwambia nini huyu kwenye hili swala la kukopa?
Hapo hapo kwenye swala ukishashauri James kwenye swala la kukopa, naomba pia uwape ushauri kwa sababu muda wetu kidogo umeisha.
Wakopaji wengi.
Kwa hiyo hapo hapo kwenye kukopa
Okay.
Ushauri.
na uwape ushauri wafanyabiashara ambao wanafanya biashara tukiwa tunafunga sasa.
Asante sana. Actually, mfanyabiashara mwingine ambaye nimewahi kumsaidia ni dada mmoja anaitwa Diana, aliwahi kuwa malkia nini, anaitwa Kinyago Travel.
Okay.
Amekuwa sana sasa hivi.
Yeah.
Okay, nafikiri angalia kabla hujamkopesha mtu anakopesheka. Yeah, ana vigezo, una namna ya kuweza kupata kurudisha ile fedha. Ukiona kuna red lights maana yake acha.
Yes.
Focus kwa wale ambao wana potential.
Okay.
Vinginevyo ushauri wa jumla tu ni kwamba kila mjasiriamali, whether ni umeanza leo, umeanza jana, tafuta namna ya kujiongeza. Yeah, kujiongeza maana yake tafuta marafiki ambao wote ni growth, muwe mnashauriana mara kwa mara.
Kweli kabisa.
Tafuta role models, watu ambao wanaweza wakafuatilia historia zao. And then usikate tamaa, hata ingekuwa vipi, endelea kupambana.
James?